Asante, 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 asante sana. Bandu befe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe mya, mulembe te, muli balamu, muko wazima, mlikuwa mmenimiss. Pia mimi nilikuwa nimewamiss sana. Sasa mimi najua mmekaa hapa sana, si ndio? Tangu asubuhi mkingojea mbegu, na mimi nimeleta mbegu, si ndio? Na nitajaribu kuhakikisha kwamba kila mtu anaenda nyumbani na mbegu, si ndio? Bora mjipange sawa sawa. Sisi tunafanya kazi kwa ile njia ambayo tunafahamu. Mkiona mimi nakuja hapa, ninakaa na watu yangu, nimetoka kule Amuka, sasa nimekuja hapa. Napeana mbegu, wengine wanasema napeana kidogo. Lakini ile kidogo kwa miaka 3 nimepeana, wale watu ambao wanaomba Natembeya chakula wamekwisha. Wamekuwa wachache, si ndio? Ile kidogo inafukuza njaa nyumbani. Na kama nyumbani mambo iko sawa sawa, unaweza kufanya mambo mengine. Ama namna gani watu wetu? So wale ambao wanakuja hapa na uongo na uongo, wanaongea mambo ya mbolea, alafu wanasema ati mbegu sio maendeleo. Hao ndio wako kwa national government. National government ndio inaleta mbolea. Wanasema subsidized, watu wanalipa shilingi 2500 ndio pewe mbolea. Mimi niwaambia hiyo mbolea inakuja Trans Nzoia, mnipatie mwenyewe nijue vile nitapaka watu yangu, wakakataa. Sasa wakikuja hapa wakiongea mambo ya mbegu, waulize mambo ya mbolea. Tumeelewana? Maana pia nyinyi watu ya Trans Nzoia mnalipa ushuru, kweli ama urongo? Si mnalipa ushuru? Na nani amesema kwamba lazima Natembeya afanye na Ruto ndio maendeleo kuja Trans Nzoia? Iko sheria aina hiyo? Ningependa niambie wanasiasa wa Trans Nzoia ambayo wanaliwa wanakaa in illiteracy, yani ujinga, hawaelewi maneno ya kupigia president magoti ndio maendeleo ikuje. Katiba mpya iliondoa hiyo maneno, ikaleta ugatuzi. Kila kaunti iko na gavana yake, si ndio? Ambaye ako na mawaziri, ambaye ako na bajeti ambaye inapangwa vizuri. Sababu tu ni kwamba Nairobi wamekwamilia pesa ya kaunti, hawaleti pesa mingi. Kwa 100%, 83%, 85 inabaki Nairobi. Kaunti 17, kaunti 47 tunagawana 15% peke yake. Na mimi nyinyi mnajua niko kwa upinzani, si ndio? Si mimi nilikuja hapa nikaombea Raila kura. Tulipita ama tulianguka? Si tulianguka? Hii maendeleo yote, hata kuleta mbegu Kenya mzima inafanywa na gavana ya upinzani. Nyinyi mnaona aje? Na kama tungekuwa na serikali, singekuwa naleta pia mbolea. Mimi naweza ama siwezi? Naweza ama siwezi? Na mimi naambia hao gavana kuwa kwa upinzani sio makosa. Katiba inakubali. Kuna wale ambao wanaanguka kura alafu wanakimbia ndani ya serikali. Mwananchi wa Kenya anakosa mtu wa kuongea kwa niaba yake. Natembeya akasema ataongea kwa niaba ya mnyonge. Nilifanya makosa kweli? Mimi nakumbuka mwaka jana walikuja wakanishika eti kwa sababu mimi nakosoa serikali, lakini watu yangu walilia machozi kila mahali mpaka Ruto akaona kumbe amefanya makosa, si ndio? Omundu mukwala abuzo wakamkwako wakimitosi kweli, inashika kweli? Inashika kweli? Hii dunia lazima tuseme ukweli wa Mwenyezi Mungu, na ukweli ni kwamba Wakenya wanaumia, si ndio? Mimi nikawaambia wamebadilisha mfumo wa elimu, wameharibu, hakuna masomo, wakafikiri mimi nadanganya. Hapo wanaitwa CBC. CBC ambaye mwalimu haelewi CBC, mwanafunzi haelewi CBC, mzazi haelewi CBC, waziri haelewi CBC, president haelewi CBC, Natembeya haelewi CBC. Hii ni mfumo gani ya elimu hii? Juzi matokeo ilitoka ya darasa la 8, sio mara form 4, ya darasa la 8, si ndio? Hata watoto ambao walipata E ndio walipita. Hapo ni hata amepata E, at exceeding expectation, sijui ni ati E ndio amepita. Iko mama mwingine Huko Matisi karibu auwe mtoto wake ati alipata hii. Kumbe ati mtoto ndiye amepita. Ninyi mnakubali maneno kweli? Mambo ya SHA ya Linda Mama. Kitambo mama alikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta, mama akipata ujauzito akijifungua analipiwa na bima, si ndio? Tumerudi kwenda kuzaliwa kwa mitaro tena ama namna gani? Kwa sababu hakuna nini? Hakuna bima, si ndio? Hiyo pesa ya Linda Mama ilienda wapi? Pesa ya Edu Afya ilienda wapi? Hao watu wa Ford Kenya ukikuja hapa, maana za hizo wamevaa ngozi ya kondoo wanajiita UDA, lakini watu wa Ford Kenya, ile chama ambayo ilihangaisha Trans Nzoia, wakikuja hapa muwaulize, hii pesa ambayo Natembeya analeta mlikuwa mnapeleka wapi? Abantu bano bali kaunti ba malasio saika pe lupumuzi munua cheche chache nje kenya kuja kulya lundi. Mlafukirira, mtakubali hao watu? Mtakubali? Na mimi niko ngangari. Watu wangu mimi nimesema hakuna mtu atakuza Trans Nzoia kama Natembeya ni gavana. Hakuna. Bandu bebo simulia simbia. Simulia simbia. Na nakumbusha viongozi wale ambao wanatembea hapa. Sisi tulikuwa Kiminini kule tukakubaliana juzi kwamba hawa watu watatu ambao wanatembea pamoja hatuwataki kiti ya ugavana, tumesema tutawahi kuwaita majina yao. Tunawaita vibaraka, tunawaita na munyoholo. Tamazimana kubaga kuli nanu, kuli nanu, kuna munyoholo ta. Hata wakiita mkutano mnakuja mnaambiana na munyoholo wametuita mkutano, ama namna gani? Maana wanauza jamii yetu, hawa ni vibaraka, wameenda kushikana watu wengine kuja kutupiga sisi. Wakati jamii zingine zinajipanga sawa sawa kutafuta madaraka, kutafuta mamlaka, hao wanatumia kuja kupiga sisi. Yaani bandu basilupo wamepewa kazi na president, kwa sababu mimi niko na vita na president. Sasa waniambia mimi niende nikuwe pamoja na president. Mimi nilikuwa pamoja na president, hao watakuwa na kazi kweli? Si watafutwa? Ni wajinga hata waoni hiyo. Sasa kama wanakula, mama wetu alituambia kuwa na chakula kwa mdomo uongee, si ndio? Wasiongee na chakula kwa mdomo, wanyamaze, washibe. Ikifika 2027 tunakimbiza hao namna gani? Hao wako na kazi kwa national government. Wacha watuambie ni kitu gani wameleta Trans Nzoia hii, kwa vile wako ndani ya national government. Hakuna kitu hata kwa vile nani. Imekataa hiyo maneno, si ndio? Na watu wetu mkae ngangari, mtafute vitambulisho. Na mimi naongea na jamii zote hapa. Hata hapa mimi najua Wakalenjin wako hapa, si ndio? Wateso wako hapa, si ndio? Wakikuyu wako hapa, si ndio? Si mko nyinyi wote hapa? Lazima tuongee na sauti, maana wakati tunaumia tunaumia wote. Mungu asikudanganye. Sasa nyinyi kama Wakale mko hapa, umekuwa karibu na Ruto vile mko karibu na mimi. Jaribu kwenda huko uone ile mbio utakimbia. Enda kule State House useme yamune uone. Utarudi kwa barabara hapo utakimbizwa mbaya. Mimi ndio rais yenu hapa, ni wa karibu hapa. Ama namna gani? Na mimi hao watu wanasema mimi ni mkabila. Mimi sio mkabila. Mimi kama ningekuwa mkabila, 80% ya baraza langu la mawaziri ingekuwa ni Waluhya, maana ingekuwa kura ya Waluhya, si ndio? Lakini ona yuko Mturkana hapa. Si mmemwona? Yuko Mnandi hapa anaitwa Toromoi. Si mmemuona hapa? Yuko Mkisii, si mmemwona hapa? Yuko Mjaluo anaitwa Ojwang. Si mnajua Ojwang? Alikuwa kaunti kwa lakini mgonjwa kidogo, si ndio? Nani mwingine nimewacha hapa? Yuko Mkikuyu anaitwa Gachagua, umeona hapa? Hiyo ni ukabila gani? Enda Eldoret muangalie cabinet iko na Waluhya ngapi? Enda Nakuru wako wangapi? Enda Nandi muone kama kuna na Nandi Waluhya wamejaa. Angalia kama kuna Mnandi Mluhya mmoja wa baraza la mawaziri. Bado wanabaji manga kwa sina. Hawa na mnyoholo wanamuulizanga nini? Mtu anatoka kule Nandi ama atoke Elgeyo Marakwet kuja kusema Natembeya ni mkabila, na mimi nakaa na watu yangu sawa sawa, kabila yangu iko wapi? Na unapata Mkale hapa Ambaye nimepatia mbegu, nimepatia basari, akiambia Natembeya ni mkabila, sema Natembeya ni mkabila. What's wrong with you? Ukabila lazima tupigane kabila sisi wote ama namna gani? Na tupendane. Hii Trans Nzoia ni yetu sisi. Na mwezi nani? Na mimi hata nikibaki kuwa gavana hapa Trans Nzoia 2027, hata ile meza ya Nairobi mimi niko pale, si ndio? Kuhakikisha kwamba sauti ya watu yangu inafanya nini? Na sio kuomba watu yangu, sio kuomba, mimi niko huko. Na ni lazima, si ndio? Na sisi tumesema kwamba Kenya iko na matatizo. Elimu ni mbaya, afya ni mbaya, uchumi ni mbaya, watoto hawana masomo, hawana ajira, si ndio? Kila kitu imeharibika. Nzoia imeuzwa, Mumias imeuzwa, Pan Paper imeuzwa, kampuni ya serikali yote mpaka Safaricom watu wetu imefanya nini? Imeuzwa. Malori chungu mzima. Hii serikali tukishinda imeshinda, tukisema imeshinda Ruto, tunaongea uongo ama ni ukweli? Sisi hatuonei mtu, lakini mtoto wenyewe kazi imemlalia ni kama amewekelewa gunia ya mawe. Hapo mui tunataka kumsaidia tufanye nini tumtoe huko? Iko makosa kweli? Sasa kama kura ya Western nimeondoa, si ndio? Kama kura ya Mlimani Riggy G ametoa, kura ya Ukambani imetoka, nani imebaki? Western imetoa, ile ya Nyanza nusu imeenda na Sifuna, si ndio? Hata sio nusu, 3/4 imeenda na nani? Rift Valley, Rift Valley jana tumekuwa Bomet, tumekuwa Narok, ndio maana sauti imepotea hivi. Watu wote wanasema ni one term. Unajua rais akienda Homa Bay anapeleka maendeleo, akienda Bomet na Kericho na Uasin Gishu anaenda kanisani. Hawa watu wanasema tu hakuna mtu ameumia kama Mkale wa hii serikali. Wameumia ila hakuna. Hakuna, si ndio? Nyinyi Wakale nimewaletea mbegu kilo 2. Ruto amewaletea nini? Na mbona mnipendeki mimi? Sasa hii formula ya Ruto iko wapi mniambie? Ya kwenda State House gani iko wapi? Iko kweli? Iko kweli? Rais wetu wa Kenya wa tano ni one term. Tamu moja na sio makosa, ndipo sasa tunapiga kura. Katiba inasema fanya miaka 5 urudi kwa kura. Ukichaguliwa unaendelea, usipochaguliwa unaenda nyumbani. Hadi huu wewe unaenda nyumbani kwenda kufanya mambo yako, si ndio? Sasa Rais Ruto anaenda kuweka historia kwamba rais wa Kenya kufanya tamu ngapi? Baraka achile alobilakanile ameenda. Hiyo ameenda. Mimi nikiongea hivyo wanakuja kunishika bwana. Wanashika komando na kuweka pingu kwa komando. Bana, hawa jamaa wanaweka komando pingu bwana. Wanaleta askari bwana, askari 100 kuja kushika mtu mmoja. One person. Hiyo ni ungwana kweli? Hata Mungu anapenda hii kweli. Kweli kweli Mungu anapenda hii. Sasa kwa sababu muda umeenda, si ndio? Na mimi nataka kuwapatia mbegu. Nataka tupige tawe moja ya kimataifa